Michezo ni mazoezi ambayo ndio tunataka tuyafanye. Lakini namba mbili, michezo inaleta umoja.
Kwetu sisi ni shukrani, na kwa kuwa michezo ndio imeanza hapa, tunaweza tukasema, tuna msemo tunasema taasisi imefufuka upya na michezo imeanza upya na yenyewe inakuwa. Sisi kwa kasi yetu ya kukua ya michezo tunaiona ni kubwa sana, ni kubwa ukilinganisha na hapo mwanzoni. Mheshimiwa Mkurugenzi, ukiangalia wachezaji wengi walioko hapa ni vijana. Ukiangalia vijana na wale wanaoenda kushindana nao kule, kwa kweli kidogo umri umeenda. Hatuna excuse yoyote ya kutokurudi na makombe hapa kwa vijana hawa, na ni vijana wepesi, wanafundishika na wana nidhamu. Nidhamu hii imefanya timu nyingi na walimu wengi wakubwa, unajua walimu wana classes, kuna klasi ya walimu wa kule juu wanaoona kitu ndani ya watu, wameipenda sana hii timu.
Kwanza niwapongeze kwa hichi mlichokileta. Yaani kwa mara ya kwanza kwa historia ya Marine Services hivi vitu vinaanza kuja sasa. Na hii sio mwisho bali iwe mwanzo, kwamba kuanzia sasa tuanze kuona haya makombe yakiwa yanakuja kwa wingi wake, kwa sababu uwezo huo tunao. Sisi hapa tuna wafanyakazi sasa hivi tunakimbilia mia ngapi? 200. Ndio. Wafanyakazi 200, mkiangalia pale ndani kuna vipaji vingi sana na a lot of talents. Kwa hiyo ni swala tu ya kuzi-identify hizo talents, alafu na kuzileta pamoja, ku-practice. Mkisha practice inakuwa rahisi sasa kushiriki na kutoa ushindani na hatimaye kurudi na tuzo kama hizi. Sisi ni taasisi kubwa ya serikali, tuna uwezo wa kufanya makubwa mno katika njia hiyo ya kujitangaza na kutangaza kazi nzuri anazofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi kuambia watu kuhusu meli bila kuwa na utaratibu, lakini katika michezo tunaweza tuka display meli zetu ambazo tunazijenga, ambapo serikali inatoa pesa nyingi sana, lakini serikali ikapata hapo recognition, ikapata heshima yake, ikapata political mileage, na watu wakaona kazi kubwa ambazo serikali zinazifanya kupitia Marine Services, kwa kupitia michezo yetu tunafanya. Kwa hiyo tuwe na strategy tu, strategia ndio tunahitaji hapa. Sitaki tufanye vitu kama hatujui tunachokifanya. Tufanye vitu kwa utaratibu ambao utaidhinishwa na ambao tutaupima kama unatoa results.